Kuna watu hapa wa Kitomondo ambao wameuza maeneo ya mwenyekiti, kama kuna watu mmewauzia ili tujue kama tu.
Ninavyoona swala la kuuza, hatujauza. Ina maana sasa ni kujibu swali moja kwa mawili.
Au.
Swala la kuuza ardhi Kitomondo, hakuna mtu aliouza ardhi. Kama upo ushahidi watoe.
Sawa. Asante.
Ardhi inauzwa kwenye upande wa Mafizi, lakini ardhi hiyo tunapata mkanganyo mkubwa.
Okay.
Ile ardhi inasemekana mmiliki ni Doto, lakini ardhi ya Doto sasa hivi hana eneo tena zidi ya Mafizi kuja kugawa ile ardhi. Na hicho anachosema wamekutana na wananchi wa Kitomondo ni sahihi, kwa sababu huku migogoro bado, eneo lile linasemekana la Doto, lakini Mafizi wanatia wananchi wao wanagawana.
Asante mwenyekiti. Kwa hiyo mimi mwenyekiti, kutoka kwako nachukua kwamba kwa upande wako hauna mwananchi au hauna mwekezaji ambaye ameathirika kwa kuuziwa upande wa kule.
Kule watakayeathirika ni wawekezaji, ni mmoja bwana mmoja. Alafu atakayeathirika zaidi ni vijana wangu wa Kitomondo waliomaliza chuo na kutoka tamko kwako na kuletea waraka, tukusanye vijana wanayetaka kuwezeshwa kilimo cha ufuta, lakini ardhi hiyo ndio hiyo iliyokuwepo huko, na tushatoa taarifa hapa. Nafikiri kiongozi wangu
Mwenyekiti, mimi kutafuta eneo kwa ajili ya BBT niachie mimi.
ndio hao wameathirika. Lakini
Sasa Kitomondo wewe ni BBT si mradi wa DC, si ndio? Naomba mnisikilize jamani. Sawa, kama mtaki mradi wa BBT it's okay. Kitaifa mradi uko Dodoma, si ndio? Kuna watu wanatoka Arusha, wanatoka wapi, wanaenda kufanya mradi wapi nini, si ndio? Kwa hiyo mimi nimesema natafuta maeneo kwa ajili ya kufanya nini? Mradi. Tunaelewana? Tukipata eneo Kitomondo tunafanya, tukipata eneo Mafizi tunafanya, tukipata eneo Kwala tunafanya, tukipata eneo Kimara Misale tunafanya. Lakini wewe unaweza ukawa ni mkazi wa Kitomondo ukashiriki kwenye mradi Kwala. Tumeelewana? Unaweza ukawa huko Kitomondo ukashiriki kwenye mradi Mafizi. Na Jumanne tuna watu wanakuja tume ya kuchimba mifumo ya umwagiliaji kule Kwala. Lakini kama tunafanya mradi, sisi mradi wetu hatuangalii unatoka wapi, tunaangalia una dhamira na unataka kuwa kwenye nini? Kwenye mradi. Tunaelewana wananchi? Wala mambo ya mradi hayahusiani na mambo ya mipaka. Wala tusichanganye.
jamani, ngoja nimalize,
Mheshimiwa, watu wapo, lakini sio watu wote wanashiriki. Hata kule ambapo tumefanya.
ngojeni nimalize, nikikaa mtaruhusiwa mheshimiwa.
Naomba kwanza nitoe mifano miwili. Mimi nilikuwa mkuu wa wilaya Kisarawe. Waziri Mkuu alitupa mradi wa kuendeleza vijana bure chuo. Watu Kisarawe, niseme ukweli, hawakushiriki. Watu walitoka Rombo wakaja kushiriki Kisarawe. Kwa hiyo swala la watu kuwepo na kushiriki ni vitu viwili tofauti kabisa. Hiyo ni dhamira ya mtu, dhamira ya mtu mwenyewe, na wala haihusiani na mambo ya mipaka. Mimi nasema hivi, mipaka ya serikali hapa imeshasema, kama hatukubaliani nayo tunapata taratibu, si ndio? Na hata nikirudi nyuma ukiangalia ile barua ulioiandika, si ndio? Walikuwa wanafuata nini? Walikuwa wanafuata utaratibu. Kwa hiyo kwa sasa hivi mipaka ni ile ambayo serikali imesema, sawa. Lakini kama kuna mapingamizi na malalamiko tunafuata nini? Taratibu. Jambo la pili, kuna watu ambao wameuziwa wakaathirika, tuangalie namna ya kutatua changamoto zao watu. Ndio maana nikamuuliza mwenyekiti, kuna watu wako ambao umewauzia wameathirika? Yeye mwenyekiti amesema hana. Sasa mwenyekiti amesema hana, wewe